Ongoza na kuwatia kwenye kweli yote,
Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe,
kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe,
lakini yote atakayoyasikia atayanena,
lakini yote atakayoyasikia atayanena,
na mambo yajayo atawapasha habari zake.
mambo yajayo atawapasha habari yake.
Habari zake.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakaa hapa kwenye kufundisha, na hilo andiko la pili utaenda kulitumia wewe, lakini nitakaa hapa kwenye kufundisha. Huyu Roho Mtakatifu ambaye anaitwa kama msaidizi, kazi yake kubwa ni kufundisha. Ya kwanza, maisha yoyote ya mwanadamu duniani yanaanza na elimu, na elimu hii iko kwa mapana makubwa sana, na nitakushirikisha. Nataka tuhubiri wewe na mimi pamoja kwa sasa, na hapo utasema mbona sasa haendelei na Roho Mtakatifu? Lakini tumepewa kitu kinachoitwa mfano. Pale Edeni, kabla ya mambo yote, Mungu alipomuumba mtu, alipomfanya mtu, akafika mahali akasema si vema huyu mtu awe peke, awe peke, nitamfanyia nani? Msaidizi, si ndio? Wa kufanana, wa kufanana. Huyo msaidizi ana majukumu mengi zaidi hata ya huyu aliyekuwa ameumbwa. Huyu msaidizi ana majukumu mengi zaidi hata ya huyu aliyeumbwa. Huyu aliyekuja kuchomolewa ubavuni ana kazi kubwa zaidi hata ya aliyeumbwa. Yesu kazi alizozifanya, amezifanya kazi kubwa, lakini pamoja na kufanya kazi kubwa bado anamtegemea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bado anamtegemea Roho nani? Mtakatifu. Katika uumbaji, wakati Mungu anaumba, ikatokea kauli ya mwandishi anasema, wakati Mungu asema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nukta. Anaposema nayo nchi ni mstari mwingine, ni taratibu nyingine. Ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya nini? Na Roho wa Bwana alitulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Alitulia. Huyu Roho ambaye leo tunamtaja ni msaidizi, ambaye leo hii mwanamke anaonekana ni msaidizi wa mwanaume. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Huyu msaidizi ana jukumu kubwa, na nitamaliza kwa kuhitimisha kwa maelezo haya yafuatayo. Mama anapochukua ujauzito anatakiwa aanze kumfundisha mtoto wake akiwa na ujauzito wa miezi mingapi, siku ngapi, wiki ngapi? Nataka tuhubiri wote hapa, tulimalize. Yeah? Miezi mitatu. Haya, mwingine miezi mitatu, unasema wewe miezi mitatu. Wewe karibu. Tangu yule mtoto anapokuwa ametungwa mimba anaanza kufanya nini? Mwingine? Mwingine. Nataka nihubiri na wewe. Ni darasa kubwa sana, ni somo kubwa kwa mazingira naweza nikawa nimemaliza kuhubiri. Nataka tujibu wote pamoja. Kuna elimu hapa kubwa sana. Nataka nimalize, yani na dakika zangu 10 sasa nataka nimalize hapa. Na dakika zangu 10. Mwingine. Wataalamu wana science wanatufundisha nini? Mtoto anaanza kufundishwa akiwa na muda gani? Akiwa mama akiwa amechukua ujauzito anaanza kufundishwa akiwa na muda gani? Mama anatakiwa achukue jukumu la kujitambua akiwa na umri gani, kwamba sasa nianze kuwa huyu amesema tangu mimba inapotungwa, yule anasema ni wiki, miezi mitatu, lakini mwingine, asante mama, karibu.
Wiki ya kwanza hadi ya pili.
Wiki ya kwanza hadi ya pili, darasa zuri. Mwingine? Asante pale.
Ukienda kwenye saikolojia yako wewe mama ukiwa mjamzito utaenda kufanya searching. Ndani ya wiki 3 huyu mama anatakiwa awe aanze kumfundisha mtoto akiwa tumboni. Hao ni wanasayansi. Ndani ya wiki 3 huyu mama anatakiwa kuwakea kujua nini kinaendelea. Na madaktari wanaanza kumwambia mama, akiwaisha anaambia sasa uwe na muda wa kupumzika. Tuko pamoja? Nini tafsiri ya kupumzika, ya kutulia? Lengo kubwa aanze kumfundisha na kumsikiliza. Je, anacheza? Anachezaje? Je, kuna nini kinaendelea? Hatua zinazobadilika kwenye maumbile ya mwili wake, ni nini kinatokea? Bwana Yesu asifiwe. Halikadhalika ninapookoka, lazima baba wa kiroho anakuwa na wakati sio wa kawaida wa kuwa na lazima kwamba lazima niandae mafundisho ya kufundisha hiki kiumbe kilichozaliwa. Kimetoka wapi? Kimetoka kwenye maeneo gani? Kinahitaji chakula gani? Na nini kifanyike? Nifanye maandalizi gani? Haleluya, haleluya, haleluya! Hey! Lazima kila kiumbe kitambue ya kwamba ninaye baba, ninaye mzazi anayenifuatilia. Haleluya, haleluya! Ndio ile inasemekana kwamba DNA ya huyu mtoto ni ya baba yake, ni ya mama yake. Huyu hawa wazazi wawili wameshiriki, hiki ni kitoto chao, na kile kitoto hakitatambua mtu mwingine, kitajua harufu ya baba, kitajua harufu ya mama yake. Haleluya! Wale wa mama na wale wa baba waliokuwa na muda wa kutosha wakiwa wametulia, mama kama ni mjamzito, katoto kanacheza cheza, baba akisema wewe tulia, katoto huwa kanatuliaga tu. Sawa eh? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa nikiwa nimeokoka, ukiambia wewe sasa utukutu, acha, acha. Mzazi amesema acha nini? Tuko pamoja? Tusimame. Tusimame. Ninaye rafiki naye alinipenda mbele kwa kamba za pendo zangu, kweli nimefungwa, nimefungwa milele. Ukaza moyo wangu, ache mageule, mimi wake, mimi wake yeye wa oh, mimi naye, mimi naye milele. Ninaye rafiki, naye rafiki, ndiye aliye nifiria, alimwaga damu, alimwaga damu ya watu wote, kwa watu wote pia. Sina kitu mimi, sina kitu mimi tena, nikiwa navyo, nikiwa na vyote, pia vyote, pia vyote ni ama. Oh, mimi wake, mimi wake milele. Tena ninaye rafiki, naye rafiki na oh, uwezo, uwezo amepewa, oh, atanilinda, atanilinda mwenye, oh, juu, juu utachukuliwa. Nikitazama, nikitazama mbinguni, upata nguvu tena. Oh, sasa natumika, sasa natumika chini, oh, kisha juu, kisha juu milele. Nina rafiki, naye rafiki na ana moyo, anao moyo mwema. Oh, ni mwalimu, ni mwalimu kiongozi, tena mlinzi, mlinzi wa daima. Kunitenga na mpenzi, na mpenzi Unapojua hapo kuna kikwazo kwangu, weka mkono wako nami nimsihi Mungu kwa sadaka unayoitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Najua ni Roho Mtakatifu ameihukumu nafsi yako kulitumikia shauri lake, na kama ni ndivyo, amekufundisha kwamba unitumikie, sintokuacha. Na yeyote aliyefundishwa hakubaki vile vile, sawasawa na matendo yake aliweza kupasi kwenye division 1, division 2, division 3, whatever, vile ambavyo moyo wake ulivyoonyesha kibali mbele za Mungu, kama vile Habili na Kaini. Mmoja alifanya vitu kwa moyo wa furaha kabisa na kwa moyo wa ushindi na kwa moyo wa kujiachilia. Mbingu ikamtazama na ikamtakabari, na kuzimu kukamtazama kukamwaka hasira dhidi ya yule mwaminifu, na yule mwaminifu akaonyesha moyo wake wa kupondeka zaidi, na yule ambaye hakuona vema, ile kuzimu iliingia ndani yake, ilifanya ghadhabu ndani yake. Utumikapo iko heshima ya Mungu, iko heshima ya Mungu. Aliyefundishwa na Roho Mtakatifu ana viwango sio vya kawaida, ana viwango vya kuwindwa, viwango vya kuwakiwa hasira, viwango vya kuwekewa uchungu. Maadui watajawa na uchungu kwa sababu ya kile kinachoenda kufanyika, na yoyote aliyemtii kwa habari mzima ya fundisho la Roho Mtakatifu, yeye anaonaye ndani ya moyo kana kwamba vile hapendi, lakini ndivyo atakavyo. Ukamtegea sikio kisha ukawajibika kwake, na yeye anajua alitamani uwajibike kwake, kama ulivyokuwa unawajibika kwenye ulevi, kama ulivyokuwa unawajibika kwenye uzinzi, kama ulivyokuwa unawajibika kwenye uchawi, kwenye ushirikina, kama ulivyokuwa unawajibika kwenye hasira na magomvi. Maana aliyefundishwa na Roho Mtakatifu hana hasira, hana machungu ya kidhambi, ana uchungu wa kumfanya Mungu apate kutukuzwa zaidi. Sema, ee Yesu, ninakushukuru, mimi ni rafiki yako, waijua nafsi yangu vile ilivyo mbele zako. Nafsi yangu nimejiachilia kwako.